Kubwa, huku wadau wakisema Kenya bado inategemea bidhaa nyingi kutoka nje kutokana na kudorora kwa sekta ya utengenezaji wa bidhaa. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Viongozi katika kaunti ya Murang'a wakiongozwa na Gavana Irungu Kang'ata wanataka serikali kuweka mazingira bora ya kukuza viwanda na biashara za vijana ili kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira.
Kama Murang'a, inshallah tunataka iwe an industrial county. Tunaamini that's the only way we can create employment for you. Wengine wenyu hapa ni maplumbers, mutapata kazi katika such an industrial park.
Akizungumza wakati wa mahafali ya kundi la sita la mpango wa Murang'a Youth Service unaolenga kuwapa vijana ujuzi wa kazi na kuwawezesha kujiajiri, Kang'ata anasema baada ya kukamilisha mafunzo yao, vijana hupatiwa mtaji wa kuanzisha biashara.
Tunapatia kila mtu 15,000 waweze kuweka biashara. The most important thing is that watakuwa na course, alafu for the first one year mtu akiweka biashara hapa Murang'a County tuna waive all the taxes.
Nitaanzisha biashara yangu, niweke braids kidogo hivi na vitu zingine za salon, nianzishe kazi. Alafu tena nitawaambia vijana wenzangu, nitawa encourage wafanye course. Course ni mzuri.
Washikadau wanasema Kenya bado haijajikita kikamilifu katika sekta ya utengenezaji bidhaa, hali inayochangia bidhaa nyingi kuagizwa kutoka masoko ya kimataifa.
Hizi vitu zote ziko manufactured, zimetuzunguka. Hakuna sijui hata iko hata moja imetengenezewa Kenya, maybe hicho kiti. Hizo zingine zote nyingi zake zimetengenezewa either Vietnam ama China. Inamaanisha tunatengeneza makazi tunapeleka huko China. Hakuna kazi ambayo tunatengeneza hapa. That explains why Kenya has a very high rate of unemployment.
Aidha, wameitaka serikali kuweka mazingira bora kwa biashara za vijana, ikiwemo kupunguza au kuondoa baadhi ya ushuru kwa wanaoanzisha biashara.
Tunaweza uliza serikali kuu kama wanaweza ku waive taxes kwa vijana ambao wanaanza biashara, kwa sababu the cost of starting a business has been very, very much expensive.
Ni mpango ambao umekuwa ukisaidia vijana kutoka kaunti hii ya Murang'a kuhakikisha kuwa wamepata nafasi za ajira na hivyo kuweza kujisimamia kiuchumi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.